Nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mpenzi mtazamaji unayesikiliza sauti hii, ninapenda kuja mbele zako kwa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa na kibali cha kusimama mbele yako kusikiliza. Naleta mbele yako mada ya dhamana ya mwanamke. Kwanza kabisa, majina yangu naitwa Pastor Spora Happy Max Mkomekwa. Ninaabudu katika kanisa au ninatumika katika kanisa la HCC PHM. Mimi ni mwalimu na pia ni mama wa malezi ya ndoa, malezi ya watoto na kijamii kwa ujumla. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa ya kujumuika pamoja na wewe na kushiriki pamoja na wewe katika hii mada fupi ya dhamana ya mwanamke. Kwanza kabisa napenda kusema hili neno kwa ujasiri ya kwamba Mungu amemthamini mwanamke kwa namna ya ajabu, kwamba upekee ambao Mungu amemwekea mwanamke akampa dhamana, kwamba hii dhamana alionayo mwanamke ni ya kipekee tofauti na mtu mwingine. Kwanza kabisa napenda tujumuike wote kwa pamoja tuseme kwamba dhamana maana yake nini? Dhamana, unapoambiwa kwamba dhamana, amepewa dhamana, maana yake nini? Dhamana, maana ya dhamana kwamba ni mtu aliyepewa heshima ya kipekee, amedhaminiwa hata mali, kupewa kusimamia mali kubwa, amedhaminiwa labda na serikali. Sasa mwanamke amedhaminiwa na Mungu kuwa ni ana uwezo mkubwa wa malezi ya watoto au malezi ya ndoa au malezi ya kijamii. Sasa mada yetu fupi kwa leo, naweka msingi au utangulizi. Nataka tuone kwamba hii dhamana ya mwanamke, mwanamke yoyote akiitambua nafasi yake, akajua yeye ni nani, hawezi kucheza wala mtu hawezi kumdharau mwanamke kwamba yeye ni mtu wa kawaida. Hapana, mwanamke amepewa dhamana na Mungu mwenyewe kwamba ana kitu cha tofauti ambacho anaweza kakifanya kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye jamii. Ndio maana hata Biblia inamuita mwanamke ni jeshi, kwa sababu Mungu ameweka roho ya ujeshi ndani ya mwanamke. Ndio maana amedhaminiwa kuwa jeshi. Sasa kama dhamana ya mwanamke anaweza kawa jeshi, hili jeshi, kuna majeshi ya ulinzi, kuna majeshi ya usalama, kuna majeshi sijui ya baharini, kuna majeshi ya angani, kuna majeshi ya uokoaji, kuna majeshi ya kila na majeshi ya ulinzi kabisa. Yaani kwa hiyo mwanamke hizi roho zote za ujeshi ziko ndani yake. Kwa mtu anayedhaminiwa na Mungu kwamba mwanamke anayetangaza habari njema ni jeshi, huyu mtu sio wa kawaida. Haijaandikwa kwamba wababa watangazao habari ni jeshi. Imeandikwa mwanamke anayetangaza habari njema ni jeshi kubwa. Mwanamke mwenzangu au mpenzi mtazamaji, nikupe taarifa ya kwamba pindi mwanamke yoyote atakapojiamini, atakapojua siri ya kwamba amedhaminiwa na Mungu mwenyewe, sio mume wake, amedhaminiwa sio na baba yake wa kiroho au baba yake wa kimwili, amedhaminiwa na mbingu kwamba yeye ni ana dhamana ya kimalezi. Ina maana kumbe mwanamke akisimama kwenye nafasi anaweza akatengeneza kizazi chenye maadili, kizazi chenye kumcha Mungu kwa sababu ya hii dhamana. Sasa tuone kwamba hii dhamana tuliyopewa tunaiwezaje kuitunza? Tunaweza kuitunza hii dhamana pale tu tunapomjua Mungu wa kweli, tunapomwabudu Mungu wa kweli. Kwanza kwa leo nataka niweke msingi kwamba tuangalie wanawake wa Agano la Kale, nani alipewa dhamana? Leo kwa ufupi nataka tumwangalie mwanamke mmoja ambaye alipewa dhamana hii ya kulinda kama jeshi, yani alipewa dhamana ya kulinda kitu. Tumwangalie mwanamke mmoja tu katika Biblia. Huyu mwanamke tukisoma katika Kutoka 6 Mstari wa 20. Mpenzi mtazamaji, naomba kama una Biblia yako unaweza ukanifuatilia. Ukisoma Kutoka 6 mstari wa 20, anasema huyo Amramu akamoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa na akamzalia Musa na Haruni na Miriamu. Hawa watoto watatu tunamwona hapa mama Yokebedi. Nataka tumchukue tu huyu mama ambaye alikuwa ni mke wa mtu, aliolewa. Akawa ye huyu mama Yokebedi, tumchukue kama Yokebedi ambaye amepewa dhamana ya kumzaa Musa, Haruni na Miriamu. Huyu mama aliolewa akazaa watoto watatu. Hawa watoto watatu, kuna watoto hawa walikuwa, huyu mama amepewa dhamana ya kulea watoto watatu. Lakini kitu ambacho nataka tujifunze kwa Yokebedi kama mwanamke wa kipekee ni kitu kimoja. Tukija sasa kusoma hizi taarifa za mama Yokebedi kwenye Kutoka 2 mstari wa 2, ambazo ndo zinamwelezea vizuri huyu mama Yokebedi. Inasema Kutoka 2 mstari wa 2, anasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Huyo mama sasa amechukua mimba ya mtoto, amepewa dhamana ya kuzaa mtoto, lakini baada ya kuchukua mimba akazaa mtoto mzuri. Biblia inasema alipoona huyu mtoto aliyemzaa ni mzuri, mstari wa huu wa 3 anasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akatia majani kando, akakiweka katika majani kando ya mto. Sasa nataka nimwelezee kwa nini mama huyu alimficha Musa. Huyu mama Yokebedi, kwa nini alimficha mtoto wake mzuri? Kipindi hicho tunaona ilikuwa ni Agano la Kale, na Farao alikuwa anatafuta watoto wa kiume ili awaue, kwamba alikuwa anadili na watoto wa kiume ili wafe. Lakini Yokebedi alisikia hizi habari kwamba watoto wote wa kiume wanatakiwa kufa. Na kwa sababu Mungu alikuwa amemwamini Yokebedi kama mwanamke ya kwamba ana uwezo wa kumzaa Musa, tena ana uwezo sio wa kuzaa tu na kutelekeza na kutupa. Aliona kwamba Yokebedi anaweza kuzaa na pia uwezo wa kuficha kitu kilichoko ndani ya Musa hata kama kutatokea mazingira ya kufa. Yokebedi ana akili za tofauti za kuficha. Mfalme Farao nia yake ni kuua vizazi vyote, amuue Musa, auue na watoto wengine wa kiume. Nia yake ukombozi usiwepo. Na Mungu alikuwa amempanga kwamba Musa awe ni mwokozi wa Israeli. Tunaona mtumishi wa Mungu mama Yokebedi wakati huo alitumiwa na Mungu kwamba hapana, huyu mtoto ni mzuri na ninamficha, na siwezi tena miezi 3 hii siwezi tena kumficha ndani. Na sasa kwa sababu anatakiwa kufichwa asionekane, inatakiwa nitafute hekima namna ya kuficha huyu mtoto mzuri. Kumbuka ni mtoto mzuri. Cha kwanza, mpenzi mtazamaji, unatakiwa kujua kwamba umedhaminiwa kwenye mambo mazuri. Unapodhaminiwa kwenye mambo mazuri, unatakiwa kuyalinda na kuyaheshimu. Kama mama Yokebedi alipoona kwamba amedhaminiwa na mbingu, anatakiwa hiki nilichokipata ni kizuri na pia ni kizuri, natakiwa nikifiche, hakitakiwi kitu kizuri kinalindwa, kinafichwa. Lakini kama huna hekima ya kuficha vitu vizuri, hauna hekima ya kutunza vitu vizuri, vitauliwa. Kama mama Yokebedi asingekuwa makini, asingekuwa na hekima ya kumlinda Musa, ya kumtunza Musa, Musa angeuliwa. Hebu ashumu leo hii, mpenzi mtazamaji, ya kwamba Musa asingekuwepo, tungekuwa na historia gani? Israeli wangekuwa wapi? Kwa sababu Musa ndiye alikuwa amechaguliwa na Mungu kwamba awe mwokozi wa Israeli. Lakini je, angekuwa sio mama Yokebedi kuwa na hekima ya kumtunza mtumishi wa Mungu Musa, na wakati yeye ndo amezaa, Na sio amezaa akatelekeza akatupa. Yokebedi hakusema changamoto kwamba hakuna matatizo sasa hivi, mama huyu mfalme anataka kuua watoto, mi sitaweza tena, mimi mwenyewe asija kaniua huyu mtoto, basi ngoja afe. Mama Yokebedi hapana. Alipoona miezi mitatu anaficha mtoto na hawezi tena, alitafuta msaada mwingine. Haleluya wapenzi watazamaji, haleluya. Hebu jaribu kuchukua nafasi hiyo kwamba kumbe Mungu anaweza akakupatia. Kila mtu Mungu amemdhamini kwa kitu kizuri ambacho kinatakiwa kizaliwe kwake, kinatakiwa kizaliwe kwako au kimezaliwa kwako, lakini kinaweza kikawa kitu kizuri kimetoka kwako, kinazaliwa kwako. Usipokuwa na uwezo wa kutunza, usipokuwa mwangalifu kutunza kilichozaliwa kwako, kitauliwa, kwa sababu Farao yupo. Leo hatusemei Farao yule wa mama Yokebedi anayetafuta watoto wa kiume. Leo kuna mafarao wa kila namna. Farao kwenye uchumi, Farao kwenye ndoa, Farao kwenye jamii, kila maeneo Farao anatafuta kuua vitu vizuri. Lakini unaweza ukasimama kuficha kitu chako. Mbona mama Yokebedi aliweza? Haleluya watazamaji, Bwana atusaidie, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama mama Yokebedi mwanamke mwenzetu aliyepewa dhamana ya kumzaa Musa, akamzaa na bado sio kuzaa tu, akatelekeza, akaanza kuficha, akaficha miezi mitatu. Alipoona mtoto huyu ni mzuri, kitu alichonacho ni kizuri, akachukua hekima nyingine, akachukua hatua. Kwa hiyo kuna mambo yanatakiwa uchukue hatua namna ya kutunza. Yaani chukua hatua nyingine, toka mahali ulipo, nenda hatua nyingine ya kuficha hicho ulichonacho. Hii hapa inatuonyesha mama Yokebedi alichukua hatua ya ukuaji, ya kutunza, ya kuhifadhi. Alipoona hekima ya kutunza, akatafuta kisafina kizuri, akachukua majani. Angalia hatua, yani angalia hizi hatua za kutunza kitu kizuri. Yani haendi tu mahali akamficha tu kwenye shimo, anachukua kisafina, anachukua majani, na sio tu kuchukua majani, akachukua na rami. Hizo zote ni gharama za kulipa kile ulicho nacho, yani ya kuhifadhi kile ulicho nacho. Kumbe kile ulicho nacho usipokitunza kinachukuliwa na kina Farao. Hakuna mtu asiyepewa kitu kizuri. Mama Yokebedi kama mwanamke mwenzangu au kama mwanamke mwingine yoyote ambaye Mungu amemdhamini kuwa mlezi wa mtoto mwenye kitu cha tofauti, Mama Yokebedi alichukua hatua by hatua. Alipozaa miezi mitatu amemficha ndani. Alipoona hawezi tena kumficha. Yaani kuna hali nyingine inaweza ikakuja ikaja kwenye maisha yako, huwezi tena kustahimili. Lakini chukua hatua nyingine, toka kwenye hiyo hatua uliyokuwa nayo mwanzoni, usiendelee kukaa hapo, nenda hatua nyingine, tafuta kisafina. Haleluya, tafuta kisafina. Na usichukue tu kisafina. Kisafina kinaweza kama maombi, kinaweza kikawa ni kujumuika kwenye ibada, kisafina kuingiza neno la Mungu, kisafina kutafuta lami ambayo pengine ni maombi ya kufunga. Majani ni kujirisha kwamba hebu nitengeneze kisafina na majani na kupaka rami. Na mto ni Roho Mtakatifu ambao ukitengeneza kile kisafina chako ukaweka kwenye mto, mtoto ataelea tu, kitu chako kitakuwa juu tu, hakitazama. Amina. Kwa napenda kukupa ufunuo huu kama mama Yokebedi ambaye alikuwa hana Roho Mtakatifu. Leo mwanamke ni zaidi kutengeneza visafina, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na maarifa ya Roho Mtakatifu yako ndani yako. Unaweza kuficha ulicho nacho, unaweza kutumia karama ulionayo kufanya makubwa kuliko mama Yokebedi. Haleluya. Namuona mwanamke mwenye nguvu ya kuficha kuliko mwanamke Yokebedi. Maana mama Yokebedi hakuwa na Roho Mtakatifu. Leo tunaye Roho Mtakatifu. Kama mwanamke amepewa dhamana ya mwanamke ambao una uwezo wa kukumbatia kizazi hiki. Kizazi hiki kinaitwa kizazi kilichopotoka, kizazi kisichomcha Mungu, hakimtaki Mungu, kinataka kukaa kwenye Instagram, kizazi kinachotaka kukaa kwenye YouTube, kizazi kinachotaka kutengeneza kucha ndefu. Sio dhambi wala sio makosa. Tunaenda kweli na utandawazi, na hivi vitu vyote vinatusaidia hata kwenye mambo ya Mungu. Hata mimi hapa mtumishi wa Mungu nimekaa hapa kwa sababu ni mambo ya mitandao, napeleka injili. Pengine hili neno linakufaa wewe ambaye pengine ulikuwa na kitu kizuri ukajidharau kwamba kwa sababu ya mazingira ya mfalme Farao anataka kuua, labda mazingira hayafai kabisa kukaa kwenye ndoa. Lakini nakwambia mama Yokebedi aliificha ndoa yake. Kama mama Yokebedi alificha mtoto, wewe unaweza ukaificha ndoa yako. Haleluya. Unaweza ukaificha ndoa yako kwenye maombi. Unaweza ukaificha ndoa yako kwenye neno.
Unaweza ukaificha ndoa yako kwenye mambo ya Mungu, yasionekane, ndoa yako isionekane imevunjika, kwa sababu utakuwa unamcha Mungu. Kitakachoonekana yule mama ni mcha Mungu, kumbe unayopitia ni magumu. Kama mama Yokebedi alikuwa anapitia mauti, mauti haikumfikia Musa kwa sababu mama Yokebedi alisimama kwenye nafasi ya kumlea Musa, ya kumficha Musa. Hata alipoona kwamba mambo Musa anaweza kauliwa hata hapa nyumbani, akamtoa pale akampeleka mahali pengine kwenye mto. Wewe chukua hatua nyingine ya kuficha hicho ulichonacho. Kama ni ndoa, mama itengeneze, ifiche kwenye maombi, ifiche kwenye neno, itapona, kwa sababu hakuna kisichowezekana. Mama Yokebedi ni mfano mzuri kwamba hakuna kisichowezekana mama akidhamiria. Kizazi hiki kama kitasimama kwenye nafasi au mwanamke akijitambua, hii ninavyosema mwanamke ni kuanzia mwanamke kijana na mwanamke mtu mzima. Biblia inasema wanawake watu wazima wawatie akili wanawake vijana. Niko hapa kukutia akili ya kwamba kama mama Yokebedi alipewa mtoto akapewa na akili za kumlea na kumficha, akatengeneza na kisafina, wewe pia unaweza ukachukua hatua nyingine ya kimaamuzi. Mwanamke akiamua jambo lolote, mwanamke akipania kwamba hiki nilichokizaa hakifi, hakifi. Haleluya! Namuona mwanamke ambaye ana makamio ya Roho Mtakatifu kwamba nilichokizaa hakifi. Kama mwanamke nimeaminiwa na Mungu kupewa ndoa, Mungu asingenipa ndoa kama siwezi kuitunza ndoa. Mungu asingenipa watoto kama siwezi kutunza watoto. Sasa kama dhamana ni kuaminiwa, basi mimi nimeaminiwa kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo hapa kwenye ndoa nimefika, sitoki. Hakuna ndoa inayovunjika hapa, na sibandui mguu wangu kutoka kwenye ndoa, maana nimedhaminiwa kukaa kwenye ndoa. Haleluya, mtu wa Mungu. Naona mwanamke aliyepania kukaa kwenye ndoa yake, haijalishi changamoto. Haleluya, wanawake wa Mungu. Sio kana kwamba kwa sababu ndoa itakuwa na changamoto niondoke. Hafungashi mtu mizigo hapa, hatoi mguu mtu ndani kwa sababu ya changamoto. Mbona mama Yokebedi hakusema mtoto afe kwa sababu ya mazingira ya Farao anataka kuua? Usikubali kitu chako kife kwa sababu ya mazingira au changamoto. Amina. Natamani uchukue hii hatua kama mama Yokebedi, kuficha, ficha vitu vyako, ficha ndoa yako, ficha watoto. Watoto wetu kizazi hiki kinaharibika kwa sababu hakimekosa walezi. Lakini sio kana kwamba Mungu alishindwa kutupa nguvu za malezi. Nguvu tunazo kwa sababu sisi ni jeshi. Mwanamke yoyote akijitambua kwenye jamii, mwanamke akijitambua kwenye kanisa, mwanamke akijitambua kwenye familia, hakuna kitakachokufa, kwa sababu hata kama mazingira yatakuwa ni ya kufisha, bado mwanamke aliyedhamiria kitu kisife hakitakufa katika jina la Yesu. Amen. Namuona mwanamke anayenisikiliza kwamba hakika utakaposikia neno hili, chukua hatua kama mama Yokebedi, mama wa Musa, ambaye alihakukubali mtoto wake kufa kwa gharama zozote. Alitengeneza mazingira ya uhai, na kweli Musa alikuwa. Na mama, ukichukua nafasi ya makamio, ya maatamio, kwamba mama amepewa dhamana, unaweza ukaenda hata kwa kuku ukajifunza. Kuku aliyeyatamia mayai, kuku aliyeatamia pale, hata ukichukua fimbo ukamgusa hatoki. Hata ukichukua fimbo ya moto ukasema atoke, hatoki. Atapiga tu kelele pale, sitoki, sitoki. Amepania makamio yake, anataka kubadilisha yai liwe kifaranga. Na wewe ukipania kwamba hiki nilichokiatamia ni lazima kilete matokeo, kitato. Kama kuku anaweza kuatamia yai mpaka likawa kifaranga, wewe mama ni zaidi. Maana wewe umepewa dhamana na Mungu mwenyewe kwamba una uwezo wa kutunza familia, una uwezo wa kukaa kwenye ndoa, una uwezo wa kuzaa vitu vikaishi na watoto wasidumbukie kwenye upotovu wa kizazi hiki kilichopotoka. Tunaona uangamivu mwingi, tunaona mahangaiko mengi ya vijana wasiokuwa na walezi, lakini mwanamke yuko wapi? Mwanamke aliyejitambua yuko wapi? Leo nataka niweke msingi kwamba ukijitambua ukakaa kwenye nafasi kama ya mama Yokebedi aliyesimama kwenye nafasi ya kijana wake Musa, oh, hakuna mauti. Yaani nyumba zingine zote walikuwa wanalia, mwanangu amekufa, lakini mama Yokebedi nyumbani kwake hakukuwa na msiba. Haleluya! Naona mwanamke mwenye makamio ya Roho Mtakatifu ya kwamba hakika nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu pale makofi, ukaungana nami katika Mungu kwamba hakika mwanamke akipania kama mwanamke Yokebedi alipania kulinda, kutunza, kuhifadhi na Musa akawa salama, wewe ni zaidi, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu unayaweza yote. Namuona mwanamke kijana na mwanamke mtu mzima mwenye makamio ya ulinzi, na ulinzi na kila anachokilinda kinakuwa salama. Kama mwanamke ni mlinzi, angalia mama Yokebedi alivyolinda. Mbona Musa alikuwa salama kwa ajili ya ulinzi wa mama Yokebedi? Kama mwanamke ni mkumbatiaji, mbona mwanamke huyu Yokebedi alikumbatia na vitu vikawa salama? Kumbe kila mwanamke mwenye mapanio ya ulinzi kwamba ninalinda ndoa, hamna anayeweza kugusa ndoa. Hakuna anayeweza kugusa ndoa yangu kwa sababu nimeweka ulinzi wa kutosha. Na kwenye jamii vivyo hivyo, atafundisha jamii inayomzunguka kwamba hiki na hiki hakitakiwi, na kweli jamii hiyo itapona kwa sababu mwanamke amejitambua na amekaa kwenye nafasi. Namuona mwanamke kwenye jamii aliyejielewa nafasi yake kwamba yeye ni mlinzi, atalinda vitu vitakuwa salama. Kumbe mwanamke ni zaidi ya jeshi hili la kawaida tunaloliona, kwa sababu ulinzi wake yeye hauonekani kwa damu na nyama, ila Mungu ameweka ulinzi wa ajabu kwa mwanamke. Naomba umpigie Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu hakika yake pindi utakapochukua hatua, hatutakuwa na kizazi kilichopotoka, hatutakuwa na uwezi na majambazi, kwa sababu majambazi wametoka kwenye matumbo ya wanawake, kwa sababu makahaba wametoka kwenye matumbo ya wanawake, kwa sababu vizazi vilivyoharibika vimetoka kwenye matumbo ya wanawake. Lakini mwanamke atakapojitambua kulinda kama mama Yokebedi, ya kwamba alikataa kufa mtoto wake, alikataa kuuliwa kwa mtoto wake, basi kila mtu akisimama kwenye nafasi, hakuna ndoa zitakazoharibika. Kila mtu atang'ang'ana na ng'ang'ana kwa ajili ya uponyaji wa ndoa, kwa ajili ya uponyaji wa watoto, kwa ajili ya uponyaji wa familia na jamii kwa ujumla zinazotuzunguka, kwa sababu tutasimama kwenye mstari au kwenye nafasi ya dhamana ambayo Mungu ametuweka kwenye kazi hiyo ya kudhamini, yani ya kulinda na kupigania. Na mpenzi mtazamaji, kwa leo napenda nichukue nafasi hii, ninashukuru sana kwa kunisikiliza, nikiamini ya kwamba neno hili litakufaa wewe na mtu mwingine, kwamba hakika ukisimama kwenye nafasi ya ulinzi ya kulinda vitu visife, hakuna kitu kitakachoweza kufa, kwa sababu wewe umedhaminiwa na Mungu mwenyewe, ulinzi wa kifamilia. Na wakati mwingine nitakuletea kwa habari ya kazi ya mwanamke kwenye jamii na kwenye taifa na kwenye kanisa, mahali pote mwanamke ameenea, mwanamke ameenea kila eneo. Kwa hiyo nitakuletea ujumbe tena wa neno la Mungu kwa kupitia kipindi kingine, lakini kwa leo nikupe nafasi kwamba hebu kama ulikuwa unajiona wewe ni mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Mwanamke sio mtu wa kawaida, na mtu yoyote asimdharau mwanamke. Na nikupe taarifa mwanamke mwenzangu, kama kuna mtu anaweza kudharau mwanamke, mwanamke hadharauliki, kwa sababu ana akili za kipekee, na ndio maana wanaume wameambiwa wakae kwa akili. Kama unatakiwa ukae kwa akili na mtu huyo, ina maana yeye amekuzidi akili. Namtukuza Bwana kwa sababu vile Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Mpigie Yesu makofi. Na napenda katika neno hili nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpenzi mtazamaji na mpenzi wangu msikilizaji, ya kwamba wakati mwingine karibu sana kwenye kipindi kingine kama hiki tuweze kujumuika wote kuona dhamana ya mwanamke ni nini kwenye maisha yake. Kama mama Yokebedi, Mungu alimwamini kwamba nikipitisha Musa kwa mama Yokebedi, mama Yokebedi ana akili za kulinda, ana uwezo kwamba Musa akipita kwenye mikono ya huyu mama atakuwa salama na atafikia mpaka hatima ya kuokoa taifa lake, kwa maana Mungu aliweka ulinzi kwa mama Yokebedi. Asingekuwa mama Yokebedi, tusingeweza kumpata Musa, au Musa angepatikana lakini angekufa, kwa sababu uwezo wa kulinda na kuhifadhi ungekuwa hakuna. Lakini mama Yokebedi alisimama imara mpaka Musa akawa mwokozi wa taifa la Israeli. Mpenzi mtazamaji, napenda nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nimtukuze Mungu na nimshukuru kwa sababu umenisikiliza na neno hili likakufae katika maisha yako. Chukua hatua kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee, wala sio mwanamke wa kawaida. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako na tuendelee wakati mwingine. Asante. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Dhamana uliompa mwanamke ni dhamana ya ajabu na ya pekee. Asante Baba kwa sababu umetuamini kutupa familia, ndoa, na pia tunakaa katika jamii zinazotuzunguka. Tunaomba kila mwanamke mpe macho ya kujiona kwamba yeye ni wa thamani. Ni wa thamani, ndio maana umempa majukumu makubwa ya ulinzi kila maeneo. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu, na mpe neema ya kuyajua haya katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen.
Asante.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.
Mimi nipungue, wewe.